Nilikwambia jana ukija leo shule hakikisha unakuja na upara kwenye kidevu kama mgongo wa chura. Mbona umekuja na mindevu? Ina maana wewe ni jeuri kiasi hicho, hukutaka kunyoa hizo ndevu? Sasa leo nitazinyoa hizo ndevu na mgongo wa chupa. Kitundu, hizo ndevu leo nazikata na mkasi, kwa sababu tulishakubaliana kabisa kwamba hizo ndevu leo uje umenyoa, lakini hukutaka kunisikiliza. Darasa, nyewe wenyewe pia ni mashahidi. Tulikubaliana nini na huyu kijana?
Atoe ndevu.
Sasa ndevu hajatoa, karudi nayo haya malelema. Ndevu mbaya kiasi hiki, afu ana bado tu anazilealea. Ndevu za Kitundu mbaya sio mbaya?
Mbaya.
Malelema sio malelema?
Malelema.
Ndevu za Kitundu malelema sio malelema? Sasa leo nazitoa na mkasi hizo.
Bikachala, mimi nikwambie pole mwalimu wangu, kwa maana hizi ndevu mimi siwezi kuzitoa na wewe pia huwezi kuzikata kwa mkasi. Baba yangu mwenyewe mzee Msegena Fuvu amekataa katu katu, kasema hizi ndevu zisiguswe na mtu yoyote yule, iwe mwalimu iwe mwanafunzi mwenzangu, haruhusiwi mtu yoyote kuzikata hizi ndevu. Hata mimi mwenyewe siruhusiwi kuzikata. We ni nani hasa?
Yaani udogo anaongea anajiamini kiasi hiki, hajui kwamba yupo kwenye taasisi za watu hapa. Ina maana hizo ndevu zako wewe, hizo takataka, uchafu huo uko juu ya sheria za shule. Ina maana huo una thamani kuliko sheria za shule. Hizo ni sheria za shule, lazima mwanafunzi awe smart, msafi. Hizo ni uchafu, hizo ndevu lazima zitolewe. Jamani, ndevu za Kitundu malelema sio malelema?
Malelema.
Malelema sio malelema?
Malelema.
Zitolewe zisitolewe?
Zitolewe.
Hizo ndevu leo lazima zikatwe, haijalishi.
Hapana, hiyo haiko sawa kabisa Bikachala. Unajua Madam Bikachala, mimi nikwambie ukweli tu, mimi ni mmoja wa wanafunzi ambao wanaheshima sana hapa darasani. Nashika namba 1 katika discipline. Na waheshimu wanafunzi wenzangu na walimu pia. Sijawahi kumvunjia mtu heshima, lakini pia mimi ni mwepesi sana kuvunja heshima ya mtu, hasa pale ambako ananilazimisha mimi kufanya jambo ambalo silitaki kulifanya. I just protecting to remove this my build. Sitaki kuzitoa. Sitaki kabisa, kwa sababu according to my traditions and customs, hizi ndevu zina maana kubwa. Na isitoshe babangu kanambia hizi ndevu ndo zinalipa ada.
Uongo, Hata nyie mlikuwepo.
Uongo.
Na ni muongo kweli, kwa sababu haiwezekani. Kwa ndevu gani hasa? Hizo ndevu ndo ndevu za kulipa ada hizo. Zina pesa gani hizo ndevu takataka uchafu namna hiyo zinachawa, unasema zinalipa ada. Ada which? Nakwambia Kitundu, sitakuelewa mimi kwa lolote leo. Hizo ndevu lazima zitoke. Tunazishusha hizo chini.
Mwalimu mbishi huyo kang'ang'ania kuzitoa. Hivi yale maneno aliyokuwa ananiambia baba, maneno gani yale? Hayo yamekuja kichwani. Hapa protection ipo ya kutosha. Mwalimu, sikiliza nikwambie Madam Bikachala. Darasa, mimi niwaambie ukweli, hamwezi kuamini kwamba hizi ndevu ndo zinanilipia ada. Na siwezi kuwapa siri ya ukoo wangu kutokana na hizi ndevu. Lakini mnatakiwa kuamini kwamba hizi ndevu ndo zinanipa ada na ndo ndevu ambazo zinanifanya mimi niishi na ukoo wangu wote kwa pamoja. Kwa hiyo narudia tena kwa mkazo, traditionally I'm not supposed to shave this beard, na siwezi kuzitoa kamwe.
Eti mara ndevu hizi sijui ndo zinalipa ada, hizi ndevu sijui ndo zinanifanya niishi, hizi ndevu sijui zina siri kubwa ya ukoo nini na nini, makorokoro kibao ya kichawichawi. Eti anadhani kwamba mimi nitamuogopa au nitaogopa kuzitoa hizo ndevu. Kitundu, nakwambia hizi ndevu leo zinatoka. Nifuate ofisini, natafuta mashababi wawili tu wa kukushika vizuri wewe. Hizo zitatoka tu, utaki unataka. Nifuate ofisini. Jamani, kama nilivyowaambia wana kikundi, maji yamenifika shingoni, sina msaada mwingine zaidi ya nyie. Nyie ndo wakunisaidia nimalize kulipa ada ya mwanangu, la sivyo mtihani hatafanya yule mtoto. Najua anadaiwa pesa nyingi sana hapa kwenye kikundi, lakini nawaomba jamani, tafadhali nisaidieni na hili lipite, mwanangu atashindwa kufanya mtihani. Unajua wewe Bimlole ndio unataka kudumaza maendeleo ya kikundi. Sasa hivi kikundi kinaogopa hata kununua daftari la kuandika wanachama kwa sababu pesa zote zimekwenda. Pesa umechukua wewe. Haya, hujalipa madeni ya mwanzo, unataka tena kuongeza pesa nyingine. Hizo pesa nyingine utalipa lini? Mwanzoni ulichukua 500,000. Saizi tena unataka 500,000 nyingine, 1,000,000 hiyo. Kikundi tutakiua wewe. Ehe, swadakta kabisa kijumbe. Huyu Bimlole tukimchekea chekea huyu, kikundi kitakufa hiki. Kwa sababu mwenzetu anachukua pesa tu na hatujui hizo pesa atarudisha lini. Kila siku yeye ni kukopa tu. Kapiga dili la 500,000, anakuja tena anataka apige dili lingine la 500,000, 1,000,000 hiyo. Kikundi kinalegalega.
Tunakosa hata hela ya kunywa chai hapa kwenye tukija kwenye kikundi kwenye kikao. Jamani, lakini hebu tuliangalieni hili swala kwa jicho lingine la pili. Bi Mlole ni mwanamke mwenzetu, na ukiona mwanamke mwenzako anaanza kulalamika hivi analia, ujue tayari ashamfika shingoni kweli. Kwa nini tusimsaidie? Na moja ya sheria ya kikundi ni kwamba mwanachama yoyote yule atakayekuwa na changamoto ya kifedha anaruhusiwa kukopa pesa, na limiti ya pesa ni milioni 2. Bi Mlole hajafikisha hata milioni 2 jamani, ndio kwanza alikopa 500,000 na hii atakayochukua ni 500,000 nyingine ya pili. Kwa nini asichukue hiyo pesa jamani? Sasa msimpimie mtu kwenye kulipa. Msimpimie mtu kwenye kulipa. Sheria za kikundi ni kwamba mtu anakopa hadi milioni 2. Kwa nini sasa jamani tunashindwa kumpa 500,000 ilobaki?
Hapana, hiyo haiwezekani tena.
Mimi bwana, mimi naona Bi Mlole apewe 500,000.
Hakuna.
Lucy, naona kabisa una idea za kuua kikundi. Unataka kukimaliza hiki kikundi kabisa kife, kwa sababu unalazimisha vitu ambavyo unaona kabisa vina disadvantage kwenye kikundi. Ndiyo sheria ya kumkopesha mtu limit ni milioni 2 kweli ipo, lakini unamkopesha mtu gani? Hebu soma vizuri hapo. Unamkopesha mtu ambaye ana uwezo wa kulipa kidogo kidogo kila mwezi. Bi Mlole anaweza kulipa kidogo kidogo huyu kila mwezi? Kama ile 500,000 tu tumemkopesha toka mwaka jana na hajarudisha hata senti 5. Leo unataka tumpe tena 500,000 nyingine. Kikundi si kimekufa hicho? Haiwezekani. Halafu huyu sio mjane, eh? Tusimuonee huruma sana, sio mjane huyu. Ana mume, ana mtoto mkubwa kabisa. Mume wake akatafute hela basi za kwenda kulipa hizo ada.
Hayo sasa matu, sasa ndo mume wake tena.
Jamani, si jamani. Mmeona wenyewe wana kikundi kwamba kijumbe anataka kunchokonoa, anataka kuamsha vilivyolala. Sasa mume wangu Bakari Kiboga hapa vipi, kaingia vipi tena kwenye hii issue? Haya mazungumzo ya wanakikundi, mambo ya kukopeshana pesa, Bakari Kiboga anaingianaje hapa? Halafu sio leo huyu. Juzi mume wangu kanambia kwamba alikutana naye barabarani, akawa anamwambia sijui Bakari Kiboga, sijui mke wako anadaiwa mapesa mengi kwenye kikundi, angalia wewe utakuja kuliwa kiboga. Yaani mume wangu mimi, wewe unamwambia masuala ya kikundi yanamhusu nini? Yeye anamhusu haya masuala ya hapa kwenye kikundi. Hiki kikundi ni cha kwangu mimi na nyie, na sio cha Bakari Kiboga. Wewe nitakuja kukusiliba makofi kwenye mishavu yako mikubwa hiyo kama chungu cha kusagia ugoro. Sasa si hadi uweze Bi Mlole, unadhani ni rahisi kama unavyofikiria? Mimi nimekwambia hivyo kwamba huyo mme wako achakalike naye atafute hela, sio kila siku kuja kukopa tu kwenye kikundi hela urudishi.
Kwa hiyo unataka kusemaje kijumbe? Wewe kwani unataka unayaweza, si ndio?
Unaje? Jamani, mnataka kupigana tena? Bi Mlole, hebu msamehe tu bure, achana naye.
Si anayaweza.
Msamehe tu bure, ni makosa yake ndiyo, msamehe. Jamani, mimi kama kijumbe, kiongozi wa hiki kikundi, siko tayari kutoa pesa kumpatia huyu mama hadi arudishe 30% ya pesa ambayo ameikopa. Aise, hapo nje mmefunga huo mlango vizuri?
Hey, hey.
Tayari madam.
Tushafunga.
Swadakta, sasa nataka leo nione mwanafunzi akimpinga mwalimu wake wa darasa wakati akitaka kumshevu ndevu zake vizuri ili apendeze. Kitundu, hizo ndevu mimi nazitoa mimi mwenyewe, sihitaji mtu wa kukushika, sihitaji bodyguard wala mtu mwingine zaidi, na kukata mwenyewe hizo ndevu, na ole wako nizuie.